Uhali gani msikilizaji, karibu tena katika mwendelezo wa simulizi itwayo Mji Mpya, ikiwa ni sehemu ya 8. Sehemu ya 7 tulimwacha Mdoe akiwa ameanza kupata matumaini mapya baada ya kukutana tu na mtoto wa mzee yule mwenye busara, lakini ameachiwa maagizo ya kuonywa asiyawaze kabisa yale walioyazungumza, maana watu wa Mji Mpya wana wepesi wa ajabu kuusoma ubongo wake. Tena kitakiwa alitaje jina la Mola kila baada anapoona anataka kuwaza jambo hilo, kwa maana wakazi wa Mji Mpya huchukia sana kulisikia neno la Mwenyezi Mungu. Na hii ni sehemu ya 8. Mbali ya furaha, nilianza kujiuliza, hivi nitawezaje kuishi bila ya kufikiri baadhi ya mambo haswa haya yahusianayo na Mji Mpya? Tuliagana na kijana huyu, nikamwambia asante sana kaka, nilizani nimekwisha poteza msaada baada ya mzee kufariki. Mdoe, baba yangu si chochote wala lolote. Unatakiwa kujiuliza kwa nini watu wa Mji Mpya hawaigusi familia yetu. Wala usidhani ni kwa uwezo wa baba yangu. La, tatizo wanadamu tumeyashika ya ulimwengu na kusahau yupo aliyetuweka ulimwenguni, wala hapitikiwi na jambo. Anamjua kila mmoja wetu na humpa kila amuombaye amuombacho, wala hakuna litakalomkuta mja bali analijua, na ufumbuzi wake anaotambua. Ni huu ni mtihani katika familia yako, na Muumba anatazama. Utakufuru kama babu zako au utashukuru? Mdoe, ukimkimbilia kiumbe ukidhani ana uwezo wa kutatua matatizo yako wakati yake hayajui, ni kufuru. Ona, yuko wapi baba yangu? Hayupo tena, lakini aliyemuumba baba yangu yupo milele. Mtegemee yeye, fuata maagizo yake Mdoe. Hakika yeye ni muweza wa kila kitu. Mdoe, kumbuka, ukishindwa kuacha kufikiri jambo hili, basi litaje jina la Mola wako mara kwa mara kabla ya kutafakari jambo la kuja kuniona, maana wakazi wa Mji Mpya wanachukizwa sana wanapolisikia jina la Muumba, hivyo wataacha haraka sana kuusoma ubongo wako. Lakini wanawezaje? Nilijikuta nikihoji kwa kijana huyu. Mdoe, wanamtumia shetani maalumu ambaye ana uwezo wa kupita katika mishipa ya mwanadamu kwa haraka sana, na huu ni uwezo wao wa kimaumbile. Kama wajuavyo, wao wameumbwa kwa moto, lakini kwa wale wenye kushika maagizo ya Mungu husoma dua maalumu ambazo humkimbiza na kumweka mbali kabisa mja na viumbe hawa. Zingatia haya mpaka tutakapoonana tena. Asante na kwa heri kwa sasa Mdoe. Kila mtu alishika njia yake, mimi nikielekea nyumbani naye akielekea kwao. Nilipofika nyumbani nilistuka sana baada ya kumkuta mama nje, tena akiwa amekasirika sana. Nilianza kujiuliza, wameshajua nini? Mbona hivi? Moyo nao ukaanza kunipiga. Shikamoo mama, nataka tuongee. Ni kauli iliyomtoka mama yangu. Kabla hata sijamjibu, nifuate. Nikamfuata. Lakini ghafla nikaanza kujiuliza, mbona njia hii ni ya makaburini? Wamekusudia jambo nini? Au wanajua? Nikawa sielewi kabisa. Ghafla nikakumbuka kuwa kuwaza kwangu huenda wakati huo watu wa Mji Mpya wanausoma ubongo wangu na wakatambua. Nikaanza kuleta dhikri, nikalitaja jina la Mola wangu kimya kimya. Mara nayaona makaburi yale. Mama, kuna nini huku? Nilihoji. Nimekwambia nifuate. Tulipofika makaburini, akaanza kunihesabia makaburi aliyoyaita hewa ya ndugu zangu waliokaidi amri ya Mji Mpya. Aliyaita hewa kwa maana ya kwamba hawakuwa wamekufa kweli, bali Ni miongoni mwa vijakazi waishio Mji Mpya. Hayakupungua 12. Alipofika kwa aliyekuwa mumewe na anayezaniwa kuwa ni baba yangu, japo sivyo hivyo, alisema, ona huyu. Kisha akacheka. Kilichomponza ni kutaka kufuatilia ujio wako duniani. Alikuwa na wasiwasi mapema sana ya kwamba wewe sio mwanaye, na alielekea kujua, lakini kitendo hiki kwa Mji Mpya kilikuwa cha hatari sana, na ilikuwa ni kuingilia mambo yao, tena mtu ambaye hayamhusu. Aliumwa masaa 3 tu yalitosha kuwa msukule Mji Mpya. Mama yako mdogo aliponzwa na kujaribu kumtorosha mwanaye wakati wa kafara ulipofika asiliwe nyama Mji Mpya. Mdoe, unadhani wewe ni nani ambaye unaweza kushindana na hawa watu? Lakini hujapata mazingatio bado mwanangu. Kumbuka, ninapokuwa katika nafasi ya Mji Mpya, huna nafasi kama mtoto, maana wewe si chochote wala lolote. Nitakutoa nafsi yako kwa mikono yangu miwili. Mdoe, nitakuchinja mimi katika kafara kama hujataka kuelewa. Mama, mtaijaza jehanam na wakazi wa Mji Mpya kama hamtabadilika sasa na kumwomba toba Mola wenu. Hili ndio kubwa kuliko mama. Kelele! Kumbuka nilifanya jambo baya sana na baba yangu. Sioni tatizo la wewe kuondoka katika ulimwengu huu wa wapuuzi kama hutaacha kuwa mpuuzi. Unadhani mimi nilipenda kuwa hivi? Amka mwanangu, kila mwanadamu anataka kuwa na nguvu za ziada. Elimu yenyewe huna, unafanya nini dunia hii? Njoo katika tawala za mababu zako. Hebu ona mwanangu. Mbele ya macho yangu mama alizungumza maneno na mti uliokuwa mbele yake ukakauka kabisa. Wakati bado najiuliza, macho yake yalitoa mwangaza fulani ambao ulikata baadhi ya matawi ya mti huu, kisha akafunga mzigo wa kuni. Aliinuka, alisema tena maneno na mti ule ukarejea katika hali yake ya kawaida. Mama, nilikuwa katika alama ya mshangao, macho yangu yakishindwa kuamini. Aliinua uso wake juu na kuzungumza lugha ambayo niliwahi kumsikia Sengachani akiizungumza. Niliona wingu zito likitanda, ngurumo nazo zikasikika. Mara mvua kubwa nayo ikaanza kunyesha, radi zikapiga zikipokezana mashariki na magharibi. Ajabu, mvua hii haikutoroesha mimi na mama. Kwa muda kidogo nilimsikia mama akicheka kwa kicheko cha ajabu sana. Kisha akanyoosha mkono juu na mvua ikaacha kunyesha. Mdoe, je, huoni nguvu na uwezo ambao unatakiwa kuwa nao? Tena wewe utakuwa ni zaidi ya mimi, kwa maana wewe ni miongoni mwa watawala wa Mji Mpya, yaani unatoka katika ukoo wa kichawi. Kwa lugha nyingine, mama yangu alimaanisha kwa ujio wangu wa kushiriki tendo na babu yangu ambaye ni baba yake, mimi ni Royal Family. Nilipoteza ujasiri, sikujibu chochote. Mama alijitwika mzigo ule wa kuni kimauzauza, tukaanza safari ya nyumbani. Nilitaka kumjaribu mama, nikaanza kukumbuka yule mzee marehemu mwenye busara, kisha nikakatisha haraka na kuanza kuleta dhikiri. Muda kidogo nilimsikia mama akisema, kelele wewe! He? Mama, nini? Hapana, hakuna kitu Mdoe. Nikajua alikuwa na uwezo wa kusoma yapitayo akilini mwangu, na alipiga kelele kwa sababu hakupenda kusikia jina la Mwenyezi Mungu. Nikajisemea moyoni, hawa watu hatari sana. Nilimuona mama akitabasamu, nikajua amejua yapitayo kichwani mwangu na nimewasifu uwezo wao kuwa ni wa juu zaidi. Nilitamani siku hii iende kwa haraka sana ili nikutane na yule kijana wa marehemu. Ilipofika asubuhi ya siku ya miadi, niliamka miguu yangu ikiwa imevimba sana, misiri ya mtu auguae maradhi ya matende. Mbaya zaidi, Ni kila nilipojaribu kukanyaga chini, ilikuwa ni misiri ya mtu anayekanyaga makaa ya moto. Tena ndani yake kuna misumari ya moto. Nilijikuta nikilia huku nimenyoosha tu miguu. Nikajua Mji Mpya wametambua mkutano wangu na kijana yule. Uchungu ulinizidi zaidi, machozi yakanitiririka, kilio cha kwikwi nacho kikasikika. Masikini mimi Mdoe, na watokaje viumbe hawa? Zikipita siku tatu kijana yule anaondoka, maana yeye si mkazi wa Kwemnazi bali wa kijiji cha Kicheba. Alikuja kumuuguza baba yake kabla ya kufariki. Nimlilie nani mimi Mdoe? Nilianza kuhisi nakosa nguvu, naona jasho jembamba likinitoka, machozi nayo yakinitiririka. Masikini mimi. Akilini mwangu nikakumbuka ni Mola wangu pekee. Nilianza kuomba dua na kulitaja jina la Mola wangu, zisizidi au kupita siku tatu nisikutane na kijana yule ambaye kwa wakati huo niliamini nuru ya Mwenyezi Mungu inaniongoza kutoka kwake, maana ni wazi kabisa mja anajiombea na wakati mwingine anastahiki kupata mtu wa kumsaidia katika matatizo yake. Na ndio maana katika maisha haya ya dunia kuna madokta. Pale tunapoumwa yatosha tungelitaja jina la Mola na homa zetu zikaondoka, lakini amewapa viumbe akili ili waweze kututibu maradhi. Nikasema nisaidie ya Rabbi, nisaidie. Na wakati mwingine tunadhurika na vitu vya kishirikina na vichawi, tukajikuta hata kama Qur'an tunaweza kuisoma, tunajua kusoma dua nyingi na tunaweza kuomba, lakini bado tungewatafuta mashehe watuombee ili tuweze kupona. Ya Rabbi niongoze, nisaidie katika hili. Nilitamani hata kumuita kijana yule aje aniombee dua ili matatizo haya ya miguu yaniondoke, lakini kadri ya siku zinavyosogea miguu nayo ilizidi kupamba moto. Mama yangu hakuwa na jipya, kila alipoingia chumbani mle alifyonya, kisha ilifuatiwa na cheko. Unakaribia kunielewa mwanangu. Je, nitaweza kuwashinda waja hawa wa Mji Mpya? Mbona kila nijaribulo nashindwa? Moyo wangu unaniambia ni heri nipokee mikoba hii ya kichawi nami niwe miongoni mwao, lakini jasho linanitiririka, nafsi nayo inanisuta, ni vipi nitamkabili Mola wangu? Usikose sehemu ya 9 ya simulizi hii itwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza kuipata simulizi hii kwa namba 0625 995872. Asante muungwana.